Kwangu namuona Arajiga ni shujaa kwa sababu kwenye ile tukio, sio kwa sababu ya huo ushujaa ambao ameuonyesha bila kujali ilikuwa ni kadi nyekundu au sio kadi nyekundu.
Ndio.
Kwangu huo uthubutu, si ndio, kwa kutoa maamuzi ya kadi nyekundu ambayo impact yake, si ndio, ilikuwa inakwenda moja kwa moja kwa Young Africans, ni vitu ambavyo si vya kawaida, vinatokea mara nyingi kwenye mpira wetu na yamekuwa ni malalamiko ya kwetu.
Kwenye mpira wetu.
So mimi kwangu kwanza, bila kujali ilikuwa ni kadi nyekundu au sio kadi nyekundu, uthubutu wa Arajiga, si ndio, kwenda kufanya maamuzi yale, kwangu mimi ndo ime highlight ubora wa maamuzi ambao uko nao.
Kwani kumekuwa na ugumu sana wachezaji wa Simba na Yanga kupewa red card?
Yes.
Na wewe ulijua hiyo
Kuna ugumu pia.
Mbona kama analiuliza leo?
Au nikupe mfano. Nikupe mfano.
Nipe
Miongoni mwa wachezaji ambao wana survive sana uwanjani, wanatembea na kadi nyekundu ni Khalid Aucho. Unajua?
Pengine angetakiwa anaongoza kwa kadi nyekundu hadi sasa.
Neno sio hilo, ila yeye miongoni. Mimi nilikupa mfano mechi ya Singida hapa Black Stars, second half ambapo alikwepa yellow card ya pili baada ya kudundisha mpira kukataa maamuzi ya mwamuzi akiwa na yellow tayari. Unaelewa?
Ukiacha hiyo, hata hiyo mechi ya juzi, yani singekuwa Faisal Salum kumkumbatia na kumwambia ndugu yangu unachokwenda kukifanya unatoka uwanjani. Kwa sababu alichezewa foul akiwa chini anainuka anataka kurudisha.
Yes, kuna tukio alizuiliwa pale. Yes, kuna muda alizuiliwa. Sijui angeenda kufanya nini. Sawa, lakini huyo ni Aucho. Mtu anaweza kusema mbona Bisa anamtaja Aucho? Kwa sababu nimemuona kwenye hayo matukio mengi. Na ile mechi ya Singida nitaja wachezaji wanne. Wawili walikuwa wa Yanga, wapewe red card pamoja na Prince Dube, wawili walikuwa Singida, Damalo pamoja na Maruf Shakei.
Ndio.
Lakini hiyo ni kwa swali ambalo umemhoji Wilson.
Oruma ya.
Kuhusu red card na wachezaji hawa. Lakini niongezee kwenye ushujaa wa Arajiga. Mechi ambayo Simba alifungwa 5-1. Wakati Simba anaongozwa 4 ilitoka timu, nakumbuka. Arajiga aliweka ile. Pacome akafunga, ikawa goli la 5. Mwamuzi mwingine angeingia kwenye ile kanuni yenu ya 18 ambayo mimi siipendi.
Busara.
Mnasema kanuni ya 18 ya mpira miguu ambayo haijaandikwa ni hekima. Mimi siipendi. Kwa sababu hekima inatumika vibaya. Mwamuzi angesema Simba timu kubwa washafungwa 4, angeogopa kibongo bongo hapo.
Sasa ile matumizi yake sio kama maeneo kama hayo.
Wanatumia hivyo sasa wengine. Ndio maana siipendi kwa sababu inampa uhuru kila mtu kuamua anavyokiona, afu huwezi kumjudge. Sijui umeelewa Abdulrazak. Abdulrazak atasema nimehofia mechi ingeharibika. Usimhukumu, umemwachia room ya hekima. Lakini Maziko atasema hapana, hii iko hivi na hivi, pia usimhukumu.
Kwa hiyo kamati pia wanapata tabu sana kwenye kupata waamuzi wa mechi kubwa, kwa sababu Arajiga alichezesha mechi ya Azam na Ken Gold ya mwisho kabla Azam hajacheza na Yanga.
Ndio.
Na huyo huyo ndo anakuja kuchezesha mechi ya Azam na Yanga.
Arajiga ni miongoni mwa waamuzi bora ambao tunao so far.
Ndio maana nasema kamati inapata tabu kwenye mechi kubwa kwamba tumpe nani. Kwa mfano alipochezesha mechi ya Ken Gold,
Jibu ni ndio, kwa sababu Kayoko yeye ndo ametuthibitishia hilo. Sio ndo ametuthibitishia hilo.
Kayoko kwamba
Alishindwa kwa Arajiga.